Jitihada za kuboresha haki za binadamu na hali ya maisha katika magereza zimepata msukumo baada ya idara ya huduma za urekebishaji kupatiwa magodoro 980 kama mpango wa kuboresha ustawi kwa wafungwa, kuhifadhi utu wao na kupunguza athari za msongamano katika vituo vya urekebishaji. Akizungumza wakati wa hafla ya makabiliano, Daktari Wanjau alisema kila Mkenya, wakiwemo walio katika magereza, wana haki ya kuheshimiwa, kutendewa usawa bila ubaguzi. Aliongeza kuwa magereza yana jukumu muhimu la kuwarekebisha wafungwa ili warejee na kujumuika tena katika jamii baada ya kutumikia vifungo vyao. Aidha, aliwahimiza Wakenya kuwarekebisha na kuwapa fursa wahalifu waliorekebika ili waweze kuchangia katika maendeleo ya kijamii na kiuchumi.
Tunza mali ya serikali kwa sababu yeyote gereza anaweza kuingia, ili muweze kukaa mazingira mema na mazingira ambayo yako na utu na heshima.
The Constitution pia ilitambua umuhimu wa human dignity, yeah, of all Kenyans irrespective of where they are, either wako huko nje ama wako ndani ya prison.
Sisi katika idara ya marekebisho hatuachwi nyuma na hatutawachwa nyuma. So we are very, very grateful and we would want this collaboration to continue in the rehabilitation programs, in the reform programs, in ensuring that these people are completely equipped and ready to be reintegrated in society as formidable citizens.
Serikali imesitisha zoezi la kugawa shamba lenye ukubwa wa ekari 955.